Mambo vipi, uko salama? Hii hapa ni Chako Media Group. Asante sana kwa kusubscribe, lakini pia asante sana kwa kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube. Karibu sana kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali za updates na CMG. Leo niko na taarifa ambayo inamhusu mkali rapper ambaye sasa hivi yupo zake mitaa Marekani, anaitwa Roma. Anasema hivi sasa kuwa na nyimbo nyingi sio kigezo cha usanii bora. Itakuwa amemwandikia nani au jumbe ni kwa nani? Itabidi tucheki taarifa hii, lakini pia niko na taarifa ambayo inamuhusu mrembo kutokea mitaa ya Kenya, anaitwa Nadia Mukami. Sasa hivi amesema kwamba anahitaji kupumzika na muziki mara baada ya changamoto ambazo anazipitia za kiafya, lakini Kamala Harris bado anazidi kupata support kutoka kwa wasanii mbalimbali, na sasa hivi zamu ya Alicia Keys kumsapoti mwanamama huyu ambaye soon tu uchaguzi wa Marekani utakuwa unafuata. Karibu sana. Stori zote mbalimbali za kiburudani zinapatikana kwetu hapa Updates na CMG kupitia Chako Media Group. In charge Rashidi Mbega ndio ambaye anakuletea stori zote hizi, si ndio? Niko taarifa ambayo inamuhusu rapper kutokea mitaa ya Tanzania, japokuwa hivi sasa anaishi zake mitaa ya Marekani, anaitwa Roma Mkatoliki. Kupitia akaunti yake ya Twitter ameweza kuposti story ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba inawezekana kuna mtu ameweza kumwandikia. Kwanza amesema hivi: kwa sababu tuna access ya kurekodi studio au home studio, so kwa siku tunaweza kurekodi hata nyimbo 10 hivi. Haijalishi umeimba nini au umerap nini humu ndani, kikubwa ni tu uwe wimbo, hata ukiwa mbaya, hata usipoeleweka. Kwa kuwa tu tuna access ya kuupload nyimbo hizo ulizorekodi kwenye digital platform muda wowote unaotaka wewe, kwa siku unaweza upload hata nyimbo 20 au 30, hamna hata kuzuia. Haijalishi nyimbo hizo utakazo upload zitapendwa au la, zitapata views, watu watastream, zitapigwa radio, zitapakuliwa, zipigwe mitaani. Kikubwa tu ionekane uliotoaga nyimbo na uwe na consistency kufanya hivyo kila siku. So kwa staili hiyo unajikuta kwa mwaka una mixtape 12, albamu 8, EP 31, single 118. Then baadaye unakuja kusema mimi ndo msanii mwenye albamu nyingi kuliko msanii wowote, mimi ndo msanii mwenye katalogi kubwa zaidi wote. Quantity over quality over impact. Au mimi ndo sielewi. Kama mkubwa Jabiri Saleh kamtagi hapa, huyu ni mmoja kati ya watangazaji wa EFM wa kipindi cha The Classic. Nieleweshe kwa upande, kwa upole please. Nieleweshe kwa upole please. Hii imekaaje? Uwe na albamu 7 na watu hawanunui hizo nyimbo, then uje utuambie una katalogi kubwa, una albamu nyingi kweli? Mnakaa maskani mnaanza kudanganyana, oh, ujue mimi ndo namkaribia Professor J nina albamu 5 nao. Hebu tuwekeni standard ya hivi vitu bwana. Frustration ya kukosa nyimbo zinazofahamika na watu zisifanye muanze kuwahalalisha utitiri wa nyimbo zenu, ndio kipimo kikubwa cha wewe ni msanii bora. Atatokea dogo toka Njombe huko atarekodi na kutoa albamu kila mwezi, mwisho wa mwaka albamu 12, mseme ndo dogo albamu nyingi kuliko katalogi kubwa kumzidi Kendrick Lamar kweli? Hiyo ni andiko au hili ni andiko la rapper kutoka mitaa ya Tanzania, japokuwa hivi sasa anaishi zake mitaa ya Marekani, bwana Roma Mkatoliki. Wewe unasemaje kuhusiana na taarifa hii ya rapper Roma Mkatoliki kuhusiana na yeye amesema kwamba kuwa na nyimbo nyingi sio kigezo cha kuitwa wewe ni msanii bora? Tuandikie kupitia akaunti yetu ya YouTube hapa, nazungumzia Chako Media Group. Sasa baada ya Roma Mkatoliki kuweza kuposti taarifa hii, watu mbalimbali wameweza kucomment kwa kile ambacho wamekiona na kila mtu ameweza kutoa maoni yake. Hapa anasema kila mtu afanye kile moyo anapenda, hata akitaka kutoa ngoma kila siku it's okay, tusipangiane watu bana. Anaitwa Karen Mwaipopo. Lakini Miss Reni anasema Roma anasema kwamba kuna muda Roma anaongea vitu vya msingi sana, so mpeni maua yake. Bana Sobo Pixel anasema haya, tusubiri jibu la wakazi atasemaje. Lakini kwa nini Njombe sasa anachukulia poa sana? Anaitwa Bakari Nyegasa. Huyu hapa anaitwa Wakazi anasema ngoja brother wa Jobu aje akuweke sawa, aka alikuwa anamzungumzia Wakazi.
Baada ya taarifa hii tuwenzetu mpaka mitaa ya 254 aka Kenya, tunavuka boda kidogo pale. Naomba nimlete mmoja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri sana hivi sasa, ni Nadia Mukami. Nadia Mukami ameweza kutoa taarifa ambayo mashabiki wake wameshtuka kidogo mara baada ya kusema kwamba hivi sasa itabidi aweze kubreak kwenye muziki kwa sababu anaifocus zaidi kwenye afya yake ambayo changamoto alipata baada ya kuanguka alipokuwa kwenye stage kipindi cha nyuma. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nadia Mukami ameweza kusema kwamba wakati wa October Festival nilikuwa na energy ya kutosha sana, lakini na vibe ilikuwa kutosha kwenye stage mpaka ambapo nilipoweza kushindwa kufanya chochote kwa sababu kifua changu kama kilipata matatizo hivi na usio, na kiukweli ni matatizo ambayo nimekuwa kinisumbua kwa sana. Nazungumzia matatizo ya asthma au nasema asthma attack, na kusababisha kuweza kuanguka hasa nilipokuwa backstage au nyuma ya stage. Hivyo nimekuwa nikiumwa kwa muda kidogo, na hasa weekend hii nitahitaji kuweza kupiga break kidogo, manake nitahitaji kusimama mpaka tarehe 15 mwezi huu Novemba mwaka 2024, mpaka pale ambapo hali yangu itapokuwa sawa. So naweza nikawashukuru sana mashabiki zangu, DJs na timu nzima ambayo wamekuwepo kwa mimi kwenye October Festival, na asante pia kwa watu wote ambao wamekuwa wakinisupport na maua yenu tawapatia soon tu. Hiyo ni taarifa ya mrembo Nadia Mukami kupitia akaunti yake Instagram kwamba jamani, sasa hivi naomba nivute pumzi kwa sababu ya changamoto ambayo naipitia ya tatizo la asma ambalo nilipata kwenye October Fest. Taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa leo kupitia Chako Media Group na updates na CMG inamhusu mrembo Alicia Keys. Alicia Keys anaungana pia na wasanii wengine ambao wanamsapoti mwanamama Kamala Harris ambaye anategemea kushiriki kwenye uchaguzi na kuweza kukompiti na Donald Trump. Yes, Alicia Keys anaungana pia na watu kama kina Cardi B, au sio? Kuna mrembo mwingine ambaye aliweza kuzungumzia pamoja kwa moja hapa na alipata nafasi ya kumcheki kupitia taarifa yetu hapa, anazungumzia Jennifer Lopez, pia aliweza kumsapoti Kamala Harris. Sasa Alicia Keys, moja kati ya speech zake ambayo alifanya kwenye jimbo la Pennsylvania au sio mitaa Marekani, yeye anamsapoti Kamala Harris kwa uchaguzi huu wa urais na anatamani pia wa Marekani waweze kumpigia kura. Hebu msikilize hapa Alicia Keys ambaye anafunga kurasa leo kwenye story ambazo tumekuandalia kwa leo.
How you feeling, Pennsylvania?
Alicia Keys was out in Pennsylvania in the final weekend before the U.S. presidential election on Tuesday.
They want to turn back the clock, but let me ask you, are we going back? An ally of Kamala's opponent, because honestly, his name doesn't deserve to be spoken.
She just didn't do a stump speech for Kamala in Norristown, Pennsylvania.
We about to go canvassing, knock on some doors, make sure people got their plan to vote, make sure they voting in Philly.
All right, up and down the ballot. Let's start with Kamala and make our way down.
Okay, so that she can have the dream team to support the vision. Let's do it. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about. How's it going? Is this your house? Yes, it's my house. Today we're going to go out and have an incredible time. Let's be the joy too. Be the light. Remind people that it doesn't have to all be hate and chaos. It can actually be love and care and compassion and forward progressing. My name is Alicia Keys, and I'm just hanging out in the neighborhood today, making sure that everybody is voting. And I'm so... Oh, you're not even home yet. Oh, man.
Not home?
She's not home yet.
Yeah, we already voted. Pleased to meet you.
Okay, good. I'm happy you voted.
Oh, yeah.
I voted as well.
Yeah, I mean, it's a no-brainer.
But I'm really happy you're doing 8, like a big voting team. I'm loving that.
Christine Baranski was knocking on doors a couple weeks ago in Pennsylvania as well. And today Jennifer Lawrence was doing the same in Nevada. So the women are saying, we are here.
Nobody is going to tell anybody what I need except me, because I'm the only one that knows. And if you don't say anything, they're going to do whatever they want to do.
Asante sana kwa kufuatilia updates na CMG kupitia ukurasa wetu wa YouTube Chako Media Group. Inchaje wako Rashidi Mbegani. Asante pia kwa kuweza kucomment. Naomba nikupe taarifa njema tu kwamba ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, basi kisha unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Chako Media Group.